Karibu tena ndugu mtazamaji wa TzSpy TV, ni siku nyingine, siku ya Alhamisi tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022, na kusogezea tena vichwa vya habari vya magazeti yetu ya leo, nikianza na gazeti la Mwananchi. Habari ya kwanza ni ya kwenye kurasa namba 16, unapata inasema miaka 20 ya benki ya DCB. Habari kubwa nyingine ni kurasa namba 5 ya gazeti lako la Mwananchi. Habari inasema TANESCO kuja kivingine kuweka umeme kama kingamuzi. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti lako la Mwananchi Tanzania inasema TPA yaeleza kiini kero ya usafiri Nyasa. Hii habari ni kwenye ukurasa namba 4 ya gazeti lako hili la Mwananchi. Habari nyingine inasema kwamba TADB kuwezesha wajasiriamali ni kwenye ukurasa namba 3 wa gazeti lako hili. Habari nyingine ni ya kesi ya mke wa bilionea Msuya, inasema kortini yapokea maelezo yake. Habari zaidi ni kwenye ukurasa namba 6 gazeti lako hili la Mwananchi Tanzania. Habari kubwa nyingine nasema polisi wa mdaka kigogo Chadema ni muda mfupi baada ya DPP kumfutia kesi mahakamani. Habari zaidi unaipata ukishika gazeti lako hili la Mwananchi kwenye kurasa namba 4. Habari nyingine inasema Samia ataja sababu kuanzisha shule ya uongozi ni kwenye kurasa namba 3. Kuna habari kiundani zaidi. Habari nyingine inasema wadau wa madini waibua mambo 9 ni kwenye ukurasa namba 2 wa gazeti lako hili la Mwananchi Tanzania. Nikishika gazeti lingine, hili gazeti la michezo linaitwa Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Habari ya kwanza ni inasema Sakho anasema tunawapiga Mkude Awai Bakeni bosi Babra atamba. Habari nyingine inasema ni Arsenal dhidi ya Wolves watacheza siku ya leo Alhamisi saa 4:45 usiku. Habari kubwa nyingine ni kuhusu mechi ya Mtibwa Sugar na Yanga iliyocheza siku ya jana, ambapo Yanga walitoka na 2 na Mtibwa wakatoka na 0. Habari inasema kwamba kuhusu Yanga wanasema kwani nyie mlifelije? Mayele atupia apewa ng'ombe, Fei afunguka bao la mkono. Habari nyingine ni kuhusu ligi kuu bara, ni siku ya kesho Ijumaa watacheza Geita dhidi ya Namungo saa 10 jioni uwanja wa Nyankumbu. Habari zaidi unaipata ukishika gazeti lako hili la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Habari nyingine nasema GSM na TFF bado ngoma ni ngumu. Habari nyingine nasema most wanted mastriker wanaosakwa kinoma Ulaya. Habari zaidi unaipata ukishika gazeti lako hili la Mwanaspoti. Habari nyingine nasema Sangoma wa Simba alia kutapeliwa. Habari hizi zote unazisoma vizuri ukishika gazeti lako hili la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Ukishika gazeti lingine, hili ni gazeti la Uhuru, kweli na daima. Habari ya kwanza inasema sababu benki kuongezeka Zanzibar yawekwa hadharani, ni kwenye ukurasa namba 10 wa gazeti lako hili la Uhuru kweli daima unaipata hii habari kiundani zaidi. Habari nyingine inasema wanawake wapewa mbinu kuzikinga familia zao. Wanawake wa nchini wametakiwa kuwa na mstari wa mbele kuzikinga familia zao dhidi ya magonjwa yasiyoambukizwa kwa kuandaa milo bora. Habari zaidi ni kwenye ukurasa namba 19 wa gazeti lako hili la Uhuru utapata hii taarifa kiundani zaidi. Habari nyingine inasema kwamba Ukraine kuondoa raia wake Russia, ni kwenye ukurasa namba 7 wa gazeti lako hili utaipata hii taarifa kiundani zaidi. Habari kubwa nyingine inapatikana kwenye kurasa namba 5 wa gazeti lako hili la Uhuru kweli daima, inasema idadi ya vyama vyenye historia ya ukombozi inavyoviunganisha historia nyingine CCM na vyama rafiki. Habari zaidi pia inaendelea kwa kusema mwenyekiti wa CCM Rais Samia azindua shule ya uongozi, avitaka vyama tawala vinavyopigania ukombozi kuonyesha njia. Asema shule hiyo kufanya kazi ya kuwatengeneza wakuu wa taasisi na kujenga ushirikiano sekta za mikakati ndani na nje ya nchi. Ni kwenye ukurasa namba 2 ya gazeti la kweli la Uhuru utaipata hii habari vizuri. Habari kubwa nyingine inasema Majaliwa aagiza udhibiti mkali utoroshaji wa madini, ni kwenye ukurasa namba 4 wa gazeti la kweli la Uhuru kweli daima utaipata hii habari kiundani. Habari kubwa nyingine inasema Tanzania sasa kutangaza bidhaa za kilimo Dubai, kwenye ukurasa namba 5 kuna taarifa zaidi ndani ya gazeti lako hili. Habari nyingine inasema kwamba Makatibu wakuu wakubaliana, ni kwenye ukurasa namba 2 wa gazeti lako hili la Uhuru, ukweli daima, utapata habari kiundani zaidi. Shika gazeti lingine, gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari ya kwanza inasema wazazi kikangoni, utoro wa wanafunzi, ni kwenye ukurasa namba 4 wa gazeti lako hili utapata taarifa vizuri. Habari kubwa nyingine inasema kwamba serikali yafafanua kuhusu kichwa cha treni. Habari zaidi ni kwenye ukurasa namba 4. Habari nyingine inasema Uganda kutoza faini wasiochanjwa COVID-19. Hii habari ni kwenye ukurasa namba 19 wa gazeti lako hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa nyingine inasema kwamba siri ya hasara za ATCL hadharani, kwenye ukurasa namba 4 wa gazeti lako la Majira utaipata habari kiundani zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba kesi mke wa bilioni ya Msuya bado ngumu, ni kwenye ukurasa namba 4 utaipata habari pia kiundani ndani ya gazeti lako hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Na kishika gazeti lingine ni gazeti la Nipashe, Mwanga wa Jamii. Habari ya kwanza inasema wazazi wasakwa wanafunzi 436 kutokuripoti shule kidato cha kwanza, ni kwenye ukurasa namba 2 namba 3 samahani wa gazeti lako hili la Nipashe utaipata hii habari vizuri. Habari ya michezo kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii inasema kwamba Tuchel atoa sababu Lukaku benchi UEFA, ni kwenye ukurasa namba 23 wa gazeti lako hili la Nipashe Mwanga wa Jamii utaipata habari kiundani zaidi. Habari kubwa nyingine ni kwenye ukurasa namba 2 wa gazeti lako hili la Nipashe inasema kwamba ripoti maalum bei ya gesi haikamatiki vizuri, utaisoma ukishika gazeti lako hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari nyingine inasema Samia ataja malengo chuo cha uongozi. Habari zaidi pia unaipata ukishika gazeti lako hili la Nipashe Mwanga wa Jamii kwenye ukurasa namba 2, ikiendelea kusema mahakama ya mwachia huru kigogo Chadema. Habari zote hizo unazipata kwenye kurasa namba 2. Habari ya michezo nyingine kwenye gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii nasema Dewji aionya Simba SC CAF, ni kwenye kurasa namba 24 unapata habari kiundani zaidi. Shika gazeti lingine, hili ni gazeti la Jiji. Habari ya kwanza ni ya michezo, anasema kwamba Dodoma Jiji wampa mkono wa kwaheri Makata, kwenye ukurasa namba 20 unapata taarifa kiundani. Habari nyingine inasema WHO yaisaidia dawa za bilioni 1.3 Zanzibar, kwenye ukurasa namba 5 wa gazeti ya kweli la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya. Habari nyingine inasema serikali yazidi kuimarisha sekta ya madini, ni kwenye ukurasa namba 5 unaipata taarifa vizuri. Habari nyingine inasema Samia amesema ni wakati wa mageuzi Afrika, ni kwenye ukurasa namba 4 wa gazeti lako hili la Jiji unaiweza kuisoma habari vizuri. Habari nyingine inasema balaa zito takwimu magonjwa yasiyoambukizwa. Habari hii ni kwenye kurasa namba 6 gazeti lako hili la Jiji unaweza ukaisoma kiundani. Habari nyingine inasema chaneli mahususi ya kilimo mbioni kuzinduliwa, ni kwenye ukurasa namba 2 utapata taarifa vizuri. Waziri Ndumbaro kuinadi Tanzania Dubai Expo 2020 ni kwenye ukurasa namba 4 ya gazeti lako hili la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, unaweza kupata taarifa kiundani zaidi. Nikishika gazeti lingine, hili ni gazeti la Mwangaza kama unavyoliona uchumi wetu maendeleo yetu. Habari ya kwanza inasema kwamba walimu 7,000 kuajiriwa ada ya shule binafsi zapata mwarobaini, ni kwenye ukurasa namba 4 wa gazeti lako hili la Mwangaza unaipata hii habari vizuri. Habari nyingine ya michezo inasema kwamba Simba yaiweka kambi RS Berkane, ni kwenye ukurasa namba 24 ya gazeti lako hili la Mwangaza unaipata habari ya michezo hii kiundani kuhusu Simba kuiweka kambi ya Berkane. Habari zaidi nyingine kwenye ukurasa namba 2 wa gazeti lako hili la Mwangaza inasema mafunzo maandiko aliyosoma Samia yanahusu kuondoa vyama washirika wa CCM madarakani, yanashawishi vijana kujiunga na mageuzi ili kuvikataa, asema wapingu wanapingwa, ataka chuo cha kimkakati kujibu. Habari nyingine inasema awamu ya 6 yajitofautisha na nyingine, ni kwenye ukurasa namba 3 unaweza kuelewa kwa nini. Habari nyingine ni kwenye kurasa namba 4 inasema kwamba Rais Mwinyi Afarijika uhusiano na mataifa matatu. Habari kubwa nyingine nasema kwamba pesa yako imejificha kwenye kipaji chako, ni kwenye ukurasa namba 16 wa gazeti lako hili la Mwangaza, unapata taarifa vizuri. Nikishika gazeti lingine, hili ni gazeti la Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Habari ya kwanza inasema kwamba aliyembaka bibi wenye miaka 56 afungwe jela miaka 60, ni kwenye ukurasa namba 2 unaipata ripoti kiundani. Habari ya michezo kwenye gazeti la kweli la Tanzania Leo inasema kwamba Yanga AC ni shangwe Manungu, kwenye ukurasa namba 24 utaipata habari zaidi kwa jinsi walivyoipiga Mtibwa siku ya jana goli 2 kwa bila. Habari kubwa nyingine inasema Samia ataja faida shule ya uongozi, afanyia uzinduzi wa kihistoria Kibaha, apongeza wazo la waasisi akiwemo JK. Masomo rasmi kuanza Machi 2022 ni kwenye ukurasa namba 4 utapata taarifa, namba 3 samahani, utapata taarifa vizuri. Habari nyingine inasema kwamba wasioona wakumbukwa na WCF ni kwenye ukurasa namba 5 unaweza ukaelewa ni kwa nini. Habari zaidi inasema kwamba habari nyingine inasema kwamba sekta ya madini inaendelea kuimarika, Majaliwa aongea hayo maneno kwenye ukurasa namba 2 unaweza ukasoma kiundani. Habari kubwa nyingine inasema TCRA yatoa sababu tatu za kuisha kwa bando, ni kwenye ukurasa namba 4 unaweza ukaisoma kwenye gazeti lako hili la Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Ndumbaro kuitangaza TZ Expo 2020 ni maonyesho makubwa yanayoendelea Dubai. Rais Samia mgeni rasmi TZ Day Februari 27 ni kwenye ukurasa namba 4 kuna habari kiundani zaidi. Nikishika gazeti la mwisho, hili ni gazeti la Tanganyika, ukweli haki na uthubutu. Habari ya kwanza inasema afya Profesa J yaimarika, kwenye ukurasa namba 3. Habari nyingine inasema kwamba waliozuia watoto kwenda shule kukamatwa. Habari zaidi ni kwenye ukurasa namba 5 wa gazeti lako hili la Tanganyika. Habari nyingine inasema Yanga yafunga hesabu kibabe, ni kwenye ukurasa namba 24 unaweza ukaipata hii taarifa kiundani zaidi. Habari kubwa nyingine inasema CCM ya mwangukia Mwalimu Nyerere ni baada ya kuibaini ilimkosea, ni kwenye ukurasa namba 13 unaweza ukaipata hii taarifa kiundani. Ikiendelea kusema kwamba maneno Mama Samia anasema mimi ninatembea na vitabu viwili tu, Biblia Takatifu na cha Azimio la Arusha. Kila nikisoma sioni tatizo lake, lakini wakubwa wamekwenda Zanzibar wakaona halifai, watu wazima tutakuja tukajua kwamba imetoka hivyo. Habari zaidi naipata kushika gazeti la kweli la Tanganyika kwenye kurasa namba 13. Habari nyingine inasema kwamba kigogo Chadema afutiwa mashtaka akamatwa tena, kwenye kurasa namba 3 utapata taarifa kiundani. Habari kubwa nyingine inasema kwamba siri yafichuka magazeti manne yaliyofunguliwa kukosekana mtaani, wenyewe watu wa ya moyoni waeleza mkasa mzima, ni kwenye kurasa namba 2 ya gazeti ya kweli la Tanganyika utaupata huu mkasa mzima kiundani zaidi. Habari nyingine inasema kwamba madiwani wawasha moto fedha za Uviko kuchepushwa, ni kwenye ukurasa namba 4 wa gazeti la kweli la Tanganyika unaweza kupata habari kiundani zaidi. Usisahau kusubscribe ndugu mtazamaji kwenye channel yako pendwa uweze kupata taarifa.